Ndugu zangu Waswahili, Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amejiuzulu. Kitendo cha Keir Starmer kujiuzulu, ameshatoa hotuba yake ya kujiuzulu. Kuna mwingine atakuja ataniambia bado yuko madarakani. Ndiyo, anaendelea kuishikilia ofisi mpaka mbadala wake atakapopatikana, lakini ameshatoa hotuba ya kujiuzulu. Kinathibitisha maneno ambayo wazungu wenyewe huwa kila siku wananiimbia, wananiambia nyie wa Afrika, msipoikana demokrasia tuliyowapa hamwezi kupata maendeleo. Kumbuka, somo la demokrasia ni mbaya huwa nafundishwa na wazungu, sio Afrika. Shida ni kwamba wazungu wanaonifundisha kwamba demokrasia ni mbaya hawazungumzi kwa kutumia BBC yao, hawazungumzi kwenye Deutsche Welle ya Ujerumani, hawazungumzi kwenye Fox, CNN, zile media zilizotuchezea akili zetu tukaziamini kuliko mababu zetu. Ndugu zangu, ziko media zimefanikiwa kutuchezea hizi akili zetu katika level ambayo zikiongea hata Mungu ashuke mbinguni huwezi kukataa. Tuna kazi ngumu sana, lakini sio ngumu kwa kizazi cha Gen Z. Sio ngumu kuwafundisha ukweli, kwa sababu Gen Z hawapendi maneno mengi. Gen Z wanapenda mambo kwa ushahidi. Wazungu wamenipa kazi hii na naomba tuichambue wote kwa pamoja. Kabla sijaichambua hii kazi ambayo wamenipa wazungu, kwanza watu wanataka kujua nini sababu ya Keir Starmer kujiuzulu, waziri mkuu wa Uingereza. Sababu hii hapa.
Walking up this street 2 years ago was the proudest moment of my life. A new Labour government, the first in 14 years. A page in our country's history turned after years of disappointment and despair. The chance to change the lives of millions of people for the better. That's what I came into politics for. The journey to that point was not easy.
Kwa maneno mafupi, Keir Starmer aliwaahidi Waingereza ana uwezo wa kuwatafutia chakula. Nisiongee maneno mengi. Maendeleo ni shibe. Ukisha shiba, kilichobaki utafanya mwenyewe. Wanafikiri wakati Wachaga wa Kibosho wakiwaambia serikali kipindi hicho kwamba wana uwezo wa kutengeneza ile barabara na serikali ikakataa. Wanafikiri kwa nini serikali ilikataa? Sababu serikali ilijua hawa watu wameshiba kweli, barabara wana uwezo wa kuitengeneza, na wakiitengeneza hatuwezi kuwatawala. Mtu akishiba, mtu mwenye uwezo wa kupata chakula chake, huwezi kumtawala. Unamtawala ambaye ana njaa, kwa sababu unamwahidi, unakuwa unampa chakula kidogo kidogo. Ukweli wa ubaya wa demokrasia ambao hatukufundishwa shuleni kuanzia Mwinyi alivyoichukua hii nchi, kwa sababu lazima niseme injili ya demokrasia kwa Tanzania ilianza baada ya Mwinyi kuchukua nchi. Kabla ya hapo upumbavu wa demokrasia hatukuwahi kuwa nao. Ndio maana wazee wetu wanajua Simba na Yanga, wanajua ujamaa, yani wazee wetu kuna ulimwengu fulani hivi. Lakini injili ya demokrasia tumeanza kuhubiriwa right baada ya Mwinyi kuingia madarakani. Simlaumu Mwinyi, na mheshimu mzee wa watu, na kwa alivyoungama, kwa imani yangu naamini yuko mahali pema peponi. Kwa sababu mzee wa watu kwa vurugu alizoziacha mwenyewe aliziona, aliamini alifanya makosa, lakini nataka nimhakikishie Mwinyi hakuwa na plan B. Lakini Generation Z, Gen Z wana uwezo wa kuiokoa ardhi ambayo kwa bahati mbaya Mwinyi aliiuza, madini, bandari. Gen Z tukiwahubiria ukweli, wana uwezo wa kuja kuikomboa hii ardhi, sio kwa kumwaga damu. No, hatukwendi kumwaga damu kama tulivyowasainia kwenye makaratasi katika jina la demokrasi na ubepari, ndivyo hivyo watakuja kusaini katika jina la hybrid economy in Tanzania. Twende niwaambie walichonifundisha wazungu, mambo kwa ushahidi. Demokrasia sikubadilisha viongozi eh? Kila baada ya miaka 5, kila baada ya miaka 4, si ndio eh? Tuanze Marekani. Ndani ya miaka 10, namaanisha kuanzia 2016, 2015 pale, au tuanze kuanzia 2013 Xi Jinping alivyoingia madarakani, kwa sababu mpaka sasa hivi Xi Jinping yuko madarakani. Uingereza imebadilisha mawaziri wakuu wangapi? Sio chini ya 6. Gen Z mnajua kuchezea ma AI, mtanipa jibu. Gen Z, nenda kaangalie kuanzia 2013 Xi Jinping alivyoingia madarakani na Waingereza wakibadilisha viongozi wao, deni la serikali ya Uingereza, maisha ya wananchi wa Uingereza yakoje kuanzia 2015 mpaka sasa. Swala la China liko wazi. China uchumi wake ni kijani mwanzo mwisho, yani ni kijani kinapanda tu. Hakuna mstari mwekundu kwa China. China ndio taifa linalokopesha namba moja kwa kukopesha. Lenyewe alikopi. Kuna mtu atakuja kwenye comment ananiambia Wachina wanakopa. Wachina wanakopa kwa staili hii. Toa mfuko wa nyuma, leta mfuko wa mbele. Maana yake nini? China, serikali ya China inaweza ikaja Tanzania. Si tuna demokrasia ushenzi mtupu. Ikatoa msaada wa kujenga barabara. Wanachokifanya wa China, wanakwenda kwenye JKT yao, wanaipa ile contract, kajengeni barabara kule Tanzania, tutalipana. Sasa kama serikali ya Jeshi la Kujenga Taifa ya China imekuja kujenga barabara Tanzania, kuikopesha serikali yao, sio wanalipana kidogo, si kutoa mfuko wa mbele kuweka mfuko wa nyuma, kutoa mfuko wa nyuma kuweka mfuko wa mbele. Yaani pesa zinazunguka kwenye mfuko ule ule. Mkopeshaji mkuu duniani ni China. Na mkopaji mkuu duniani unamjua ni Marekani. Nimalize hapo hapo. Mkopaji mkuu duniani ni Marekani. Sawa eh? Kwa hiyo serikali inayoongoza kwa kukopesha serikali nyingine duniani ni serikali ya China. Kumbuka tangia 2013 Xi Jinping amekaa pale kama kiongozi mkuu wa nchi. Kuanzia 2013 mpaka leo hii Marekani wamebadilisha marais wangapi? Deni la Marekani kuanzia 2013 mpaka leo hii linakuwa linapungua. Kumbuka haya hichi ninachokuambia wananifundisha wazungu, sio Waafrika. Wananiambia Waafrika, mkitaka kweli kuendelea, uweni injili inayoitwa democracy tuliowaletea, ili tuwapore madini, ardhi yenu, bandari zenu, huku tukiwaloga watoto wenu na kitu kinachoitwa democracy. Kwamba kubadilisha viongozi kila baada ya miaka 5, kweli sio tunakuwa assess kama unafanya kazi vizuri. Baada ya miaka 5 nchi inakuwa kwenye tension. Yani ulishajiuliza kila baada ya miaka 5 kila mtu akiingia madarakani anaingia na script yake. Kila baada ya miaka 5 umeshaona biashara za macapitalist zinayumba au zinaendelea kuchanua. Yaani wanatuswitch kwenye tension ya maisha, alafu wao mambo yao yanaendelea kwenda mbele tu. Hujifundishi kitu hapo. Ni lini ulisikia China iko kwenye taharuki ya uchaguzi mkuu? Wa Tanzania, ushenzi wa demokrasia tuliofundishwa sisi Generation Y, Generation X, tusikubali uingie kwenye vichwa vya watoto wa Generation Z na Generation AB, akina Alpha na Beta huko, kwa sababu hao hawahitaji maneno mengi, hawa wanataka mambo kwa ushahidi. Je, tukibadilisha viongozi maendeleo yanakuja? Ndio, tuonyeshe nchi ambayo inabadilisha viongozi kila baada ya miaka 5 alafu ina maendeleo. Tuonyeshe. Hivi ungemuonyesha nchi gani? Haya, Putin yuko madarakani kuanzia 2012 mpaka leo hii. Urusi ni nchi aina gani? Kuanzia 2012 mpaka leo hii. Urusi imeuziwa Ulaya nzima. Hutaki kuamini ninachokuambia? Subiri. Kwa nini Keir Starmer ameshindwa kuleta maisha bora, kuleta chakula kwenye maisha ya Waingereza? Kwa sababu Waingereza hawataki kukubali ukweli kwamba maisha bora ni kwenda kumsujudia Mrusi mwenye gesi na ngano. Uingereza ni jambazi. Ulaya nzima yote ina akili za kijambazi. Yaani kuna Mbelgiji, kuna Mjerumani, kuna Mreno, kuna Mspain, kuna Mwingereza, kuna Mfaransa, kuna Mtaliano. Wote hao zamani za kale walitawala dunia. Wote hao zamani za kale walikuwa majambazi wakuu. Hawajui kutafuta, bado wanaamini katika kupora. Alafu hao ndio wanaotuhubiria demokrasia. Kuna mpumbavu nakuaga na watu ambao wananikasirishaga sana. Atakuja ataniambia, kwa hiyo wewe unasupport udikteta. Nipe definition ya udikteta. Yaani nipe tafsiri ya neno udikteta. Idi Amin alikuwa mbaya. Idi Amin alikuwa mbaya kwa Watanzania, sio kwa Waganda. Usidanganywe. Yaani kama unaamini Idi Amin alikuwa mbaya kwa Waganda, basi wanachokuambia Wamarekani kwamba IRGC inawaua wa Iran. Yaani IRGC inawatesa wa Iran. Yaani hicho itakuingia kwenye akili yako kwamba wanajeshi wa Islamic Revolutionary Guard Corps ni wabaya kwa raia wa Iran.
Kwa sababu tumelelewa kudanganywa danganywa. Siku zote kuna msemo unaosema mshindi huandika historia. Kwa sababu siku zote mwanadamu ndio mwindaji bora duniani. Sio simba, sio chui, sio nyati. No, mwindaji bora duniani ni mwanadamu kwa sababu anajua kuandika. Simba hajui kuandika, chui hajui kuandika. Nikufundishe kwa mifano hai. Hitler kuwa mbaya kwa Wajerumani, we. Kabla ya vita kuu ya pili, Ujerumani ilikuwa ndio kitovu cha sayansi duniani. Yaani baada ya vita kuu ya pili, zaidi ya wanasayansi 100 wa Ujerumani walikwenda Marekani, na wengine zaidi ya mamia na walikwenda Soviet. Ujerumani ilikuwa ina nguvu za kisayansi zisizoelezeka. Hitler alikuwa mbaya kwa kina Soviet, hakuwa mbaya kwa Wajerumani, tusidanganyane. Hoja yangu ni ipi? Anayetuhubiria kwamba demokrasia huleta maendeleo ni nani? Maendeleo ni ukabidhiwe ardhi, upewe elimu ya ardhi yako, upewe fedha ya kuendeleza ardhi yako. Period. Nipe definition tofauti ya hiyo niliyokuambia ya neno maendeleo. Ukae chini, wawekezaji waje wakulete maendeleo. Mwaka wangapi hujui kuendesha bandari zako Tanzania? Mwaka wangapi Tanzania hujui kuendesha mbuga zako? Vivutio vyako vyote wameshikilia wazungu. Unahubiriwa demokrasi, unakubali Mtanzania. Siku hizi unahubiriwa shortcut ya maendeleo ni kamari, si ndio? Watanzania, msemo wangu maarufu, sisi sio wapumbavu, bali sera inatulazimisha kwamba sisi ni wapumbavu. Tujikumbushe, sisi sio wapumbavu, bali sera zinatulazimisha kwamba sisi ni wapumbavu. Kubadilisha viongozi kila baada ya miaka 4 haileti maendeleo. Mfano ni Uingereza, Ujerumani, Marekani, maskini wakubwa wanaokopeshwa na China. Serikali inayokopesha namba moja duniani, serikali ya Wachina isiyo na demokrasia. Serikali inayokopa namba moja duniani ni serikali ya Marekani inayotuhubiria demokrasia. Unaiga njia ipi? Niulize swali, Wachina wanatumia mfumo gani? Njia zote za uchumi ni za wananchi. Kazi ya serikali ni kuzisimamia zile njia ambazo wameshaelewana Wachina wote bilioni 1 na ili wagawane riziki kwa upendo. Mwenye uwezo wa kulima heka 50 anapewa heka 50. Mwenye uwezo wa kulima heka 500,000 kama akina Alibaba wanapewa heka 500,000. Tumeumbwa tofauti. Mwenye nguvu anapewa kulingana na nguvu yake, lakini nguvu zako sio kwenye kuwapora wenzako kama huku kwetu, huku tukichombezwa chombezwa na sentensi za kibibilia, mwenye nacho huongezewa. Really? Kama kweli mwenye nacho huongezewa na Mungu aliruhusu hicho, mimi ningemkufuru Mungu. Unajua watu hawaisomi Biblia kuielewa, huwa wanaisoma Biblia kuamini. Kuna tofauti kubwa kati ya kusoma Biblia kuielewa, contextual meaning, kwamba huyu mzungumzaji aliyeongea hii sentence alikuwa mazingira gani. Mzungu anayejifunza Kiswahili akikuta sehemu naongea na Mswahili mwenzangu nikamwambia bana, Juma ana ngoma. Juma ana ngoma. Kaipata lini? Zaidi ya miaka 5 anatembea na ngoma yule jamaa. Mzungu ambaye anajifunza Kiswahili atafikiri kwamba Juma ana ngoma ya kucheza. Kumbe sisi tunaongea kwamba Juma ana ngoma ugonjwa. Contextual. Toka kwenye muktadha upi? Kwa hiyo kama Biblia ilisema mwenye nacho ongezewa, ilikuwa ni muktadha gani? Muktadha wa unyonyaji, muktadha wa kuporana riziki. Kwa hiyo Biblia kazi yake ni kuendelea kuwapumbaza Waafrika waendelee kuibiwa. Am I right? Gen Z tuliletewa demokrasia, Biblia, tukaachia madini, ardhi yenye rutuba, bandari, vurugu vurugu. Tunawaambia nyie, ili tuende kubadilisha hizi sera, turudi tumiliki riziki yetu. Kumbuka, Mungu yuko mbele, riziki iko katikati, mwanadamu yuko. Yaani kilicho mbele yetu ni Mungu, hapa katikati iko riziki, alafu mwanadamu yuko nyuma. Sasa Mungu ametolewa kule mbele, yuko katikati ya riziki na mwanadamu. Manake unapewa Mungu ndio upewe riziki. Wakati unazaliwa unakuta nyonyo ya mama tayari riziki ile pale, nyonya, everything on set. Mungu mjui. Baadaye unakuwa unanyang'anywa riziki, unapewa Mungu. Sijui unanielewa ninachokiongea? Hii dunia inavyoendeshwa.
Yaani tulinyang'anywa riziki tukapewa Mungu. Aje tukajaziwa na demokrasi. Sijui inaeleweka. Demokrasia huleta maendeleo. Nchi ipi? Ujerumani, Uingereza, Marekani. The bottom line is ardhi ije kwetu, tuitungie sera, na sera ndio ile ile hybrid economy. Mwenye nguvu kama Bakhresa ataachiwa nguvu zake, Mo ataachiwa nguvu zake, lakini sisi wanyonge lazima tutengeneze jumuiya yetu, tuunganishe nguvu zetu, tutengeneze benki yetu. La sivyo, kuna watu wananunua nchi ya Tanzania wanajaza ndani kwao kama yao katika jina la ubepari. Ubepari huko Uingereza ndio maana wanabadilisha viongozi kila baada ya miaka 5. Ubepari huko Marekani ndio maana wanabadilisha viongozi baada ya miaka 4 ili kuwavuruga wananchi wasijue ni namna gani wanavyoibiwa. Gen Z, msikubali kuhubiriwa injili ya demokrasia na injili ya Israeli mkaachia madini na ardhi kama sisi. Tunawaambia ili mjiandae kudai madini yenu, ardhi yenu, bandari zenu kwenye sera tutakayo isaini kwenye katiba mpya. Wacheni kuzungumza masuala ya tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi peleka Kenya. Tume huru ya uchaguzi peleka Marekani na Uingereza. Ardhi ije kwetu, tuitengeneze benki, hybrid economy. Hivyo vingine tutavirekebisha taratibu, kwa sababu sisi wanaitaka ardhi, Chadema anaitaka ardhi, Chauma anaitaka ardhi. Center of conflict ni ardhi, kila mtu aidalalie ardhi. Ubepari ndiyo njia ya kuiuza nchi. Ubepari na demokrasia haviachani. Kazi ya demokrasia ni kuwavuruga. Ubepari ndio barabara iliyonyooka ya kuuziwa nchi au kuuza nchi kwa ujumla. Kama demokrasia na ubepari ndio njia ya kuleta riziki kwa jamii, mbona imeshindwa Uingereza? Mbona imeshindwa Marekani? Mbona imeshindwa Ujerumani? Tunataka Chinese system of democracy, kwamba ardhi ni ya wananchi, wanaiandikia misingi yao, alafu kazi ya serikali ni kutumwa kama tarishi. Keir Starmer aliwaambia Waingereza ana uwezo wa kuwatafutia chakula. Je, alikuwa anafikiri na Uingereza ile ya kuporapora zamani ndio hii ya leo? Ukitaka kujua maisha ya Uingereza, nenda kwenye Instagram page inaitwa Pickpocket London. Nimekuwekea hapo. Ni Instagram page kubwa sana, ina zaidi ya wafuasi milioni 1. Hiyo ndio Uingereza. Niambie, Uingereza hii ingekuwa Tanzania, hiyo BBC kila siku ingekuwa inaimba nini? Au Wamarekani wangekuwa wanatuimbia nini? Hii ndio Pickpocket London. Simu zenu hizo zinatangazwa kila siku. iPhone ikitoka tu mpya, used hapa inaibiwa Uingereza. Uingereza simu ya dola 300 ni dili. Na huyo ndio baba wa democracy na ubepari. Wa Tanzania tunahitaji hybrid, nitawakumbusha. Kuna mmoja amenikasirisha sana kwenye video yangu nilikuwa na react Martin alivyokuwa anazungumzia masuala ya bonde la Kilombero. Ananiambia eti umaskini ni mindset. Brother, sijui ni brother, sijui ni dada. Umenisikitisha sana. Yaani kuna mtu anapenda kuteseka duniani. Kwa kifupi, hata mimi natoka high school nilikuwa naamini umaskini ni mindset. Si nilikuwa kuku wa kizungu wakati nasoma. Ukisikia njaa chakula kile pale unakula, huku ukijazwa democracy, huku ukijazwa ujinga kichwani mwako. Kuja kufunguliwa kwenda kujitafutia, ndio nilijua kumbe umaskini unatengenezwa. Yaani unapumbazwa. Mfano si mimi mwenyewe nimekulia kwenye mkoa wenye rutuba, ardhi yenye rutuba, lakini sikuwahi kuelekezwa namna ya kutumia mazingira yangu kama silaha ya kupata riziki duniani. Lakini wako wazungu wako pale, utanilaumu mimi au utailaumu serikali yangu? Kwa kifupi, serikali yetu najua ina serikali yake, lakini serikali ya serikali yetu iko hali mbaya. Kwa hiyo ni serikali ya serikali yetu ni sawasawa na askari wa gerezani ambaye amelewa. Kwa hiyo ni swala la sisi kukata ile kufuli tukatoka tukawa huru. Wanaojua dunia inavyoendeshwa wanajua serikali yetu ina serikali yake. Si ndio wale wanaotudiscuss kule European Union masaa mawili matatu wanatuambia democracy. Masaa mawili matatu European Parliament wanatudiscuss. Gen Z, uwanja ni wenu, mtuambie. Na nyie mtadanganywa kama sisi kwamba democracy ndio njia ya maendeleo. Gen Z, sitaki kuamini mtakuwa wajinga kama sisi.
Nyie mnakuwaga na kauli fupi tu, mambo kwa ushahidi. Tuambie ni wapi demokrasia ilileta maendeleo? Hamtakagi maneno mengi. Na ni wapi hybrid ilileta maendeleo? Atakaye kuhubiria kwamba demokrasia ni njia ya maendeleo akupe ushahidi. Na mimi naye hubiri kwamba demokrasia sio njia ya maendeleo, ushahidi nao. Tuelimike, tusiwe wasomi.